Waweze kwenda nayo vizuri na waweze kuyamudu. Jambo la kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu alipotuambia, alipotaka kutueleza habari ya funga hii, akatuita kwa neno alkhitabu bil iman, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sio ya ayuhan nasu, hapana, kwa sababu Muislamu akiambiwa yeye ni mtu wa kuitikia ndio, lakini akasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa kufungwa kwenu kama walivyofaradhishiwa wale waliotangulia. Atakhfifu bitashbih, akaona asiwaambie tu, awaeleze na hata wale waliopita kuwafananisha pia walifunga kama nyinyi. Kisha akasema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Wanazuoni wanasema hii la'allakum tattaqun ndiyo alghaya, ndiyo lengo kamili, ili mfunge ili mpate kuwa wacha Mungu, ndio lengo kamili. Lakini akaendelea mbele Mwenyezi Mungu akasema ayyama ma'dudati, atakhfifu bilkam, aliweka idadi maalum, siku chache mtakazofunga. Lakini pia faman kana minkum maridan au ala safarin fa'idatun min ayamin ukhra. Pia wanasema takhfifu bil'afw, akafanya huruma, si Ramadhani mradi Ramadhani, hata kama unaumwa ufunge, lakini akaweka msamaha kwa wale ambao wataweza kufunga, lakini na wale watakaoshindwa basi wale lakini baadaye watakuja kulipa. Ndugu zangu Waislamu, baada ya maelezo haya na Ramadhani hii, liko kundi sasa litatokea kundi kuwa zuri na kundi litabaki kuwa na matatizo kama vile, na tuombe Mwenyezi Mungu, lakini hatutegemei kuwa hivyo. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja makundi hayo. Yako makundi mawili ambayo ukilifuata kundi moja ukiwa katika namba hii kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, ndio usahihi unaotakiwa. Lakini liko kundi la pili ambalo si jema, wala hatukuhitaji kuwa huko kabla ya Ramadhani, pia na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowabashiria wale waliokuwa wema akasema sab'atun yudhilluhumullahu tahta dhillihi yawmal qiyamah yawma la dhilla illa dhilluhu. Watu saba wa aina saba watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo itakuwa hakuna kivuli siku ya kiyama ila kivuli chake. Wanazuoni wanasema, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akataja kundi la pili, wa sab'atun la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyama wala yuzakkihim wala yajma'uhum ma'al 'amilina wa yudkhiluhum an-nara awwal ad-dakhilin. Kundi la pili sasa ni kundi baya ambalo Mtume anasema ziko namba saba, namba ambazo Mwenyezi Mungu siku ya kiyama hata watizama wala hatajua uwepo wao, lakini pia hata wachanganya pamoja na wale waliofanya mema au mabaya. Wayudkhiluhum nara awwal ad-dakhilin, litakuwa kundi la mwanzo kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Kwa hiyo kuna kundi linaloitwa Nurul Wa'di na kundi la pili linaloitwa ni Niranul Wa'id. Kundi moja limebashiriwa pepo, ndio tunataka sisi wote, lakini kundi lile la pili si kundi zuri ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka wazi ili ujue. Kundi la kwanza akasema sab'atu yudhilluhumullahu tahta dhillihi yawm alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluhu. Mtu wa kwanza imamu na adilu, kiongozi mwadilifu. Na kiongozi mwadilifu anapanuka, si tu mtu mkubwa, kiongozi mwadilifu hata ndani ya nyumba yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kiongozi huyu atakayeta simamia hata mambo ya watu 10 tu, hata ndani ya nyumba yako. Jaa yawmal qiyamati wa yadahu maghlulatani ila unuqi, atakuja siku ya kiyama mikono yake imefungwa katika shingo mpaka ipite uadilifu aonekane kama alifanya vizuri, basi aende mahala panapotakiwa au ahukumiwe kwa mabaya yale ambayo aliyosimamia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kiongozi huyu as-sultanu dhillullahi fil ardi yawi ilayhi kullu madhlumin, uongozi ni kivuli cha Mwenyezi Mungu hapa katika ardhi yake. Kila mmoja anayedhulumiwa mwenye shida anakimbilia kwa kiongozi. Yawi ilaihi kullu madhlumin, Kila mmoja anakwenda kueleza shida yake. Fa ina adala, kama atafanya uadilifu wa kweli, kana lahu al-ajru, atamlipa Mwenyezi Mungu kwa yale aliyofanya. Wa ala ra'iyatu shukr, raia watashukuru kwa usimamizi wake na uadilifu aliofanya. Lakini wa ijara au hafa au dhalama, akifanya tofauti katika uongozi huo, akafanya dhulma, akafanya jeuri na kiburi, na asitumie vizuri uongozi wake, kana alaihi alwizru, atabeba mzigo kwamba atakuwa amekosea. Wa ala raiyatu sabri, hawana njia, raia watakuwa ni wenye kusubiri tu, hakuna njia. Kiongozi mwadilifu anayesimamia mambo ya watu, awe watu 10, watu 20, mwenyekiti wa kitongoji, shekhe, ustadhi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa kitu, tumekupa uongozi, imamu na adili, kiongozi mwadilifu. Lakini washabu nasha fi ibadatillah, kijana aliyekulia katika malezi ya Kiislamu, kijana ambaye amekulia yuko hivyo, yuko vizuri tu. Shababun muktahiluna ala shababihim, watu waliotumia vizuri ujana wao, hawakuingia katika mambo ya kijinga, kama kwa bahati mbaya muda mfupi, lakini muda mzuri mwingi alitumia kwa ajili ya dini yake, wala hakubabaishwa na mambo ya dunia. Lakini kijana ambaye alichukua tahadhari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema igtanim khamsan qabla khamsin, pata faida ya mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Shababaka qabla haramik, ujana wako kabla haujafika uzee, utu uzima, tumia ujana wako vizuri. Lakini namba ya tatu, warajulani tahaba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijtamaa fihi watafarraqa fihi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mke na mume. Tumependana, nimekwenda kuoa sehemu kwa sababu mke wangu mtu wa dini, na tunaendelea kuishi kwa sababu mume wangu mtu wa dini. Lakini napendana na rafiki yangu kwa sababu yeye yuko katika dini, na tumegombana kwa sababu mmoja amekwenda nje ya dini. Huu ndio utaratibu. Warajulani tahaba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijtamaa fihi watafarraqa fihi, tumependana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, watu hao wataingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Warajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, na mtu ambaye alitakiwa na mwanamke mzinifu kufanya matendo mabaya, alafu akakataa, akasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Mbali na kuwa si mtafutaji, ikatokea siku moja akatakwa na mwanamke mzinzi, baadhi ya mtu ambaye mwanamke ni mhangaikaji barabarani, akamtaka kwa nia mbaya, halafu akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Haijalishi awe mtu mzima awe kijana au aweje, lakini mtu wa namna hiyo, kama vile Nabii Yusuf katika kisa chake kirefu, Zulaikha alipomsogea akasema maadha Allah, naogopa, najilinda na Mwenyezi Mungu kufanya kitendo kibaya. Lakini akatumia kauli mbili, innahu huwa rabbi ahsana mathwaya. Kauli za wanazuoni wanasema neno hili alitumia innahu huwa rabbi, huyo ni mlezi wangu hakika, ahsana mathwaya, ametengeneza mambo yangu na namna ninapokaa na makazi yangu mazuri. Walidhamiria pengine mwenyewe mume wa Zulaikha au walidhamiria Mwenyezi Mungu mwenyewe. Inni akhafu Allah. Malik ibn Dinar katika wanazuoni wakubwa anasema, anahadithia mwenyewe anasema, kana bijiwari baiti rajulun haddad kana yumsiku jamratan nari biyadaihi. Anasema ndani pembeni ya nyumba yangu mimi palikuwa pana mtu mmoja, rajulun haddad, muhunzi, mponda vyuma, nafikhul kiri, kazi yake kuponda vyuma. Alikuwa anashika moto kama mimi na wewe tunavyoshika hela hivi, tunavyoshika na vitu vingine. Akamwambia, mbona unashika moto, ni maajabu sana bila kuugua, pamoja na kwamba wewe ni fundi na si kawaida. Akasema, mimi aliwahi kumtokea safari moja kwamba mwanamke alinitaka katika mambo mabaya, lakini na mimi nikaghilibika mpaka tuliingia ndani, mpaka akanambia yafunga mlango, funga mlango, aghliqil abwaba, nikafunga milango na madirisha, lakini akasema bado kuna mlango mmoja hujafunga. Mwisho wake akanambia mlango wa Mungu hujafunga, Mungu anatuona katika haya. Anasema wallahi niliacha hapo hapo, Na nilimwambia hatua mwisho, kila nilichokupa chukua, lakini niombee Mungu. Anasema aliniombea dua, alisema Allahumma harrim alayhi an-nara fi dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu mharamishie moto huyu duniani na akhira. Ndio maana nilikuta mimi nashika moto na naamini dua ya mama huyu ilifanya kazi, na huko ninakokwenda mimi sitaunguzwa na moto. Sababu rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu, mtu aliyetoa sadaka kwa siri, kafanya siri kutoa sadaka hii. Na hili ndilo linalotakiwa. Ziko sadaka za wazi na ziko za siri, lakini mtu akaficha akafanya siri kumpa sadaka mpaka mkono wa kushoto haujui nini imetoa, mtu umetoa mkono wa kulia. Na wengi tumekosea katika hili, tumeingiza sana ria katika kutoa. Wengi wanapotoa wanataka ajulikane kama katoa. Yako mambo ya kuyafanya, mambo makubwa huwezi kuyazuia. Leo unajenga msikiti, najenga madrasa, natoa zaka kubwa kubwa, hizo ziko wazi, lakini sio la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Tusifanye masimbulizi na maudhi kwa baada ya kutoa sadaka zetu, tusiharibu hivyo. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, mtu akafanya siri, na hasa mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, mtu unampa unampenyezea, ikibidi mahala pa watu muulize mwenyewe, hakuna njia namna nyingine, akiridhika mpe, lakini si unataka kutoa sadaka ili uonekane. Ili neno Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, mathalu alladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi mathaluhu kamathali safwanin alayhi turab fa asabahu wabilun fatarakahu salda. Mfano mtu mwenye kutoa kisha akatangaza na masimulizi na masimango ni kama vile kichuguu chenye mchanga, ikapiga mvua kubwa, mchanga wote ukaondoka, hutapata kitu katika hilo. Lakini mwingine, wa rajul qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, nikimaanisha ni mtu anayesali swala zake kwa salawatu maktubat, swala za lazima. Mtu anapenda kusali msikitini, akiwa Mbeya anasali, akisafiri kwenda Songea yeye anasali, akiwa Sumbawanga anasali, haimshughulishi shughuli yake na sala, hapana. Na Mtume anasema idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajid fashhadu lahu bil iman, mkimuona mtu amezoea sana msikiti, mshuhudieni kuwa na imani ya kweli. Mtu hivi vitu hawezi kufanya hivyo, hawezi kuamka alfajiri, baridi, maji ya baridi, lakini anakumbuka kwamba sala kwangu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwangu iko mbele zaidi. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mtu moyo wake umefungamana na misikiti, mtu waswali wa kuswali swala tano kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, as-salawatu al-khams ay as-salatu ila as-salah wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna inijtunibatil kaba'ir. Sala tano hizi alasiri mpaka maghribi, maghribi isha mpaka alfajiri mpaka adhuhuri, lakini Ijumaa mpaka Ijumaa uko tu katika sala yako, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratun lima bainahunna. Aya yenyewe sala hizi zinaondoa mambo madogo madogo na dhambi ndogo ndogo. Ilijtunibatil kabair, kama yataepukwa mambo makubwa ya shirki na mambo ambayo sab'ul mubiqat. Ndugu zangu Waislamu, na mtu wa mwisho, rajulun dhakara Allah khalian fafadat aynahu min ad-dam, mtu aliyekaa pembeni akafikiri sana kuhusu Mwenyezi Mungu mpaka machozi yakamtoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo kabla hajapata utume, alikuwa anafikiri. Hata wewe fikiri kwamba namna Mungu alivyoumba mbingu na ardhi akatumba watu, halafu mihangaiko yetu tunapokuja kupata riziki, mpaka ukafika mahala ukajua kweli Mungu muweza, anampa kila anayemtaka kwa kiwango chake na kadari yake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min sa'atin yamuru ala ibn adam lam yadhkur Allah fiha illa nadima yawm al-qiyamah. Hakuna muda ambao mtu atajisahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu ila atajuta siku ya Kiyama. Kwa nini sikutumia nafasi ile kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Allah, lakini pia na kufikiri kazi zako uweke na Mungu mbele. Ingiza Mwenyezi Mungu, muingize katika kazi zako, usimweke pembeni katika kulala kwako, kutembea kwako, kula kwako, Muamala wako na wenzako, wewe uko na Mwenyezi Mungu. Lakini pia hebu poteza muda fulani. Wa rajulun dhakara Allah khalian fafadat aynahu min ad-dam, mtu akatulia kimya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akafikiri kuhusu Mwenyezi Mungu, halafu akatokwa na machozi kwa uchungu sana katika hayo. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا رب العالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. أما بعد، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, hebu tuingie katika kundi la pili, kundi ambalo tulisema ni nuri alwa'di la kwanza, lakini hii ni niranul wa'id. Mwenyezi Mungu tumuombe atuondoe katika kundi, hata kama ni namba moja au namba zote. Si vyema ukawa katika namba hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sab'atun la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyamah wala yuzakkihim wala yajma'uhum ma'al 'amilina wa yudkhiluhum an-nara awwal ad-dakhilin. Man hum? Mtu wa kwanza kabisa annakihu yada. Annakihu yada, watu wa fiqh wanasema al-istimna'u bil-kaf. Na huu mchezo sana wanao vijana, kwa sababu ni fiqh na mafundisho, lazima tuseme, pamoja na kwamba pana vijana na mchanganyiko. Na ndivyo tulivyosoma sisi. Tumesoma, Sheikh Msafiri anafahamu, ukiwa kuna kipindi kile cha fiqh hakuna njia, lazima uyataje mambo mengine ili watu wajue. Al-istimna'u bil-kaf, kuyatoa manii yako kwa kutumia mkono, dhambi kubwa kabisa. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin faqadarna fa ni'mal qadirun. Ni maji ambayo ya uzazi Mungu ameyaweka kwa mpango wake maalum, uingie mahala panapotakiwa na kitoke kitu au kisitoke. Annakihu yada, mtu mwenye kutoa manii kupitia mkono wake ni dhambi kubwa kabisa. Na mpaka imefika mahala wanazuoni wanasema inakufanya mambo mengi, hata kichwa chako kisipokee maelezo, hata kama ulikuwa mwanafunzi uwe unasahau sahau ukitumia sana mchezo huu. Lakini namba ya pili, alfa'il. Alfa'il wal maf'ul bihi. Na ndio sasa, na ndio ilikuwa mada yangu pazuri sana, nataka nisimame sana hata kama muda utaniruhusu. Alfa'il, hawa walioanzisha sasa mambo ya ushoga, kufanya mambo ya kaumu Lut. Mtu anafanya mambo ya kaumu Lut alafu ifike mahala mpaka watu washadidie na watangaze. Wal maf'ulu bihi, na hata anayekubali kufanya hayo. Ndoa ya jinsia moja hakuna. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mungu amekwisha sema, na namba hizi katika surati Rum amezitaja namba nyingi, aya 6 zimefuatana. Kila aya aliweka kwa mpango wake na akaweka aya hii. Na katika dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ni mkubwa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu amewaumbia wanawake ndio njia pekee. Nakhruju min furuji al-abai wa min furuji al-ummahat, ndio sheria iko hiyo. Sisi tumetoka nazalna marrataini, tumeshuka mara mbili kupitia tupu ya baba na mama. Mungu kaweka hilo. Na dalili kubwa kwamba Mungu yupo, ameweka mume na mke ili wapate kuishi. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha.
Tumewaumbeni wanaume na wanawake ili mpate kuishi na muwe mzaane. Njia ya jinsia moja inatoka wapi? Laana kubwa hiyo isiyofaa kabisa kwa yote mawili, mfanyaji na anayekubali kufanya mambo hayo. Itakuwaje leo mwanamke amuoe mwanamke mwenzie? Kwa nini? Hatutazaana tena basi. Tanakahu takatharu, oaneni mpate kuzaana. Tunazaana vipi sasa? Tunaoana wanaume kwa wanaume kinyume na maumbile. Wanadai haki. Haki wapi? Haki Mungu alishaweka toka mwanzo, na ndio alisema liwe hivi, na sisi tawan au karha, vyovyote atakavyokuwa ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Tupige vita neno ushoga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'un yusbihuna fi ghadabillah wa yumsuna fi sakhatillah. Watu wa aina nne wanaamka asubuhi katika hasira ya Mungu na ghadhabu ya Mungu, na wanashinda wanalala na ghadhabu ya Mungu. Almutashabbihuna minan nisa'i birrijal, wanaume wanaojifananisha na wanawake. Mtu mwanamume mzima alafu akajifanya yeye kama ndio mwanamke, kavaa kike, anataka mambo ya kike, huyo laana kubwa kwake. Lakini pia hata mwanamke anajifanya yeye sasa mwanamume anataka kumuoa mwanamume mwenzie, laana kubwa huyo. Mtu wa tatu ni huyo ambaye alladhi yati albahima, mtu anayetaka kuwaingilia wanyama. Na hii imeshafanyika nchi za Ulaya, wanaishi na mbwa na nyani na balaa, mpaka maradhi mengine tumepata kwa sababu ya hayo. Watu wameshatangulia huko kuyafanya. Walladhi yati arrijal, na mtu anayewaingilia wanaume, laana kubwa. Na tumeona katika Qur'ani maelezo mengi Mwenyezi Mungu amesema katika suratu Dhariyati, katika surati Hudi, katika suratu Hijri. Mwenyezi Mungu ameeleza namna ya Lut walivyoangamizwa. Qala fama khatbukum ayuha almursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin fama wajadna fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna ghayra baitin min almuslimin wa tarakna ayatan lilladhina yakhafuna al'adhab al'alim. Mungu kasema malaika waliokwenda kufanya bishara kwa Ibrahim ya Ishaq, Mtume Ibrahim aliwauliza, mmekunipa bishara au na jambo lingine? Akasema leo tunakwenda kuangamiza kaumu Lut, wanaogeuzana wao kwa wao, wanaume kwa wanaume, ili tuwaponde na mawe ya kutoka motoni. Mungu anasema tuliwaondoa wale waliokuwa waumini wa kweli, wakaangamia wale waliokuwa, lakini watarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna al'adhab, tukaacha ni kama dalili, itabaki kuwa dalili ya wale watakaomuogopa Mwenyezi Mungu. Ndio sisi tusije tukaingia kwenye jambo hili na tupige vita moja kwa moja, hata kwa ugomvi. Si jambo sahihi kabisa linaloleta laana, na tutapata mabalaa mengi. Na haya mambo yameingiliwa. Tadaa alaikum al-umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Mtume alikwisha sema wataalikana mataifa tofauti mengi huko kuharibu tabia zenu. Wasahaba akasema min qillatin yawma idhin ya Rasulullah, mbona tutakuwa wachache? Akasema kalla bal antum yawma idhin kathirun walakinakum ghutha'un ka ghuthai sayl, ni mtakuwa wengi sana siku hizo, lakini mtakuwa ghutha'un ka ghuthai sayl, mtashadidia baadhi ya mambo na mihemuko, alafu mtarudi kama povu la mafuriko. Mwisho wake mtakuja kukubali, na baadhi ya nchi zimekubali mambo haya. Mungu atuepushe katika hilo, sio sisi tu, hata vijukuu na vitukuu vinavyokuja huko mbele. Alfa'il wal maf'ul bihi, yule mtu ambaye atakuwa amefanya na anayefanya na yule anayekubali kufanya. Wa mudminul khamr, mtu aliyebobea sana katika pombe, muuzaji wa pombe amebobea, mnywaji sana. Mudminul khamr ni mtu ambaye amebobea sana kwenye pombe, amepitiliza pombe. Wadharibu walidai hatta yastaghitha, mtu ambaye ashati walidai au alaqu liwalidaihi hatta yastaghitha, mtu anayewafanyia tofauti wazee wake, baba yake na mama yake au walezi wake, hata yastaghitha, mpaka wafike mahala wakaombe msaada mahala, wala mwambie fulani, sisi hatukumbuki ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, jamaa yako anatutukana sisi. Yani ifike baba yako na mama yako waseme hivyo, waende wakamwambie rafiki yako au mtu wako wa karibu, hata yastaghitha. Uwe unatoa kauli mbaya, na baba ni mtihani. Baada ya mtihani wako wa dini, pili baba ndio vita kubwa katika dunia.
Ukimwona baba na mama umemstiri salama, fa marhaban bik, nini unasubiri? Katika mambo yaliyotakiwa utumie nguvu zako zote ni baba na mama, uwaenzi mpaka siku ya mwisho. Waqfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qur rabbi irhamhuma, uwafunike na mabawa yale ya rehma na uwamwambie Mwenyezi Mungu warehemu kama rabbayani saghira. Lakini kinyume leo baba zetu ndio wamekuwa hawana thamani, mama zetu hawana thamani. Tunawachukulia juu juu tu baba na mama. Adharibu walidaihi hatta yastaghitha, mtu aliyewafanyia tofauti wazazi wake mpaka waombe msaada kwa mtu mwingine. Mtu mmoja, kijana mmoja alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yastadhinuhu alhijra, anataka kuhama, tashtadu anfasu, na yeye ana mhemuko mkubwa, ya Rasulullah, na mimi nataka kwenda kule. Akamwambia, baba yako na mama yako bado wazima, anasema fafihima fajahid, kabla hujaingia kupigana vita na watu, kama una baba na mama, hebu nenda kafanye uzuri kwa babako na mamako. Adharibu walidaihi hatta yastaghitha. Lakini mtu mwingine almudhi jiranahu hatta yal'anuhu, mtu ambaye ana kero katika mtaa, katika jirani muovu, hata yal'anuhu, mpaka wamlani, lo fulani, lo iwe lo hivyo. Mahala umekaa na majirani, we si jirani mwema, we ufai, unaingia kwenye namba hii. Na Imam Ghazali anasema thalathu nafarin idha athnau ala ar-rajuli fala tashukku fi dini, watu aina tatu kama watamsifia mtu, watu aina tatu ukiona amekusifia basi msiwe na shaka na dini yake. Idha athnau rajul ala jirani fil hadar, wa majirani zako wakutangaze wazi wazi kwamba mtu jamaa, mtu safi sana. Ikitokea hivyo, mtu Imam Ghazali, msio na wasiwasi na dini yake. Lakini na mtu wa pili, warufaqahu fi safar, mtu ambaye umesafatana na safari, hamjuani, mmekwenda mahala alafu akarudi bwana fulani mtu safi sana, sababu tabia ziko tofauti, lakini bado mmewezana. Wa muamiluhu fil aswaq, mnayefanya kazi moja kibiashara, kazi yenu ni moja, alafu aseme fulani ni mtu safi kabisa. Kwa hiyo walmudhi jiranahu hatta yal'anuhu, mtu ambaye anakwenda tofauti na majirani mpaka wamlani. Namba ya mwisho, annakihu halila tajari, ay azani bizawjati jari, au azaniyatu bizawji jariha, mtu anayekwenda kuharibu nyumba ya jirani yake. Mwanamume mzinifu anakwenda kumtafuta mke wa jirani yake. Annakihu halila tajari, anakwenda kumtafuta mke wa jirani yake, awe amemuoa au ameharibu ndoa au anaingilia, au mwanamke anayetembea na mume wa jirani yake. Na tabia hii tunayo sana, tabia hii tunayo sana, mtu kuharibu nyumba ya jirani wala hajali. Namba 7 hizi utaingia mahala pabaya, mahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sab'atun la yanzuru Allahu ilaihim yawm al-qiyama wala yuzakkihim wala yajma'uhum ma'al 'amilina wa yudkhiluhum an-nara awwal ad-dakhilin. An-nakihu yada wal-fa'ilu wal-maf'ulu bihi wad-daribu walidayhi hatta yastaghitha. Hawa wanaofanya kaumu Lut, mtu anayetumia manii kutoa manii kwa mkono wake, hawa wote ni katika dhambi kubwa. Ndugu zangu Waislamu, muda tu hautoshi, lakini yalikuwa maneno mengi. Tupige vita mambo haya ambayo yanatuletea shida sana katika jamii yetu. Tutakosa nguvu kazi, vijana wetu wataharibika kwa mambo haya, hatutapata kizazi chema kule. Tunaomba tupate watoto wema, lakini kwa staili hii, kama tutacheka cheka kwa staili hii, tutafika mahala pabaya sana, mahala ambapo baadaye kurekebishika haiwezekani, kwa sababu mchezo huu ambao unafanyika sasa, kwa bahati mbaya ukishauzoea ni kama unavyoona madawa ya kulevya, ikikuingia tu hiyo. Na bahati mbaya wengine wana uwezo mpaka wanashawishi. Mwenyezi Mungu atuepushe sana katika hilo. Wanashawishi, mtu ana nafasi yake ili mfanye mambo haya ambayo hayafai. Taqullah ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أولي القدر الجليل والمقام العلي أبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر الإسلام والمسلمين في كل مكان.
اللهم أعل كلمة الحق والدين. اللهم إنا نعوذ بك من خيبة الرجاء ومن عضال الداء ومن شماتة الأعداء ومن السلب بعد العطاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.